Ni afueni kwa mamia ya wanafunzi eneo la Loitoktok, Kajiado Kusini, wanaostahili kujiunga na vyuo vikuu baada ya kupokea ufadhili wa masomo yao wa kima cha shilingi milioni 50. Akiongoza hafla ya utoaji wa ufadhili huo, mbunge wa Kajiado Kusini Samuel Parashina amesema mikakati imewekwa kuhakikisha ufadhili huo unawafikia wanafunzi wenye mahitaji zaidi.
Lakini hiyo kiti yangu napatia leo kasaini. Wacheza nayo bwana. Haya, asante.
Wanafunzi wengi walikuwa wamedefer semester juu ya school fees, but sasa juu ya mbunge wetu tumerudi shule na tumeweza kupata masomo.
Najua leo kwa wale ambayo walipitiwa na janga refu la njaa kama mnavyojua kwa miaka 2 mfululizo, leo wanaweza kurudi shuleni.
Ninataka kuwahimiza viongozi wengine kwamba ni hii ndio njia, maana sisi ndio viongozi wa kesho na mnatuangalia, maana ukitaka kujua siasa ya sasa ni inatokea kwa vijana. So kwa wale viongozi wengine walioko kule ambao bado hawajaendelea na hakuna maendeleo wanafanya, mnakuja mnatudanganya kwa saa hii tunawapea kura, alafu kwa saa zile zingine mnatusahau, mnaenda nyinyi kujifaidisha wenyewe. Na kiongozi kama huyu ameonyesha njia mwafaka kwamba kwa vijana ndio kuna kura na kwa vijana pia ndio kuna njia mwafaka ya baadaye sisi kujisaidia.
Nimewaletea checks na ndio maana nimetafuta Central Point. Naelewa kuna wale wako nje ya Nairobi na kuna wale wako Mombasa, lakini tumesema kwamba tumehakikisha kwamba wawakilishi wao wako leo hapa kupokea checks zao. Hizi tumesaidia wao kwa sababu ukiwacha wanafunzi wakuje paka Loitoktok kuja kuchukua hizo checks inakuwa ngumu kwetu. So tukasema tukuje hapa tusemezane, tuongee na tuwe na wakati mzuri na tusikize malalamishi ama mambo ambayo wanataka ama ombi lao. Inatusaidia pia tukipanga basari ya mwaka kesho ama ile kidogo tumebakisha, tuweze kujua kwamba tunaangalia hali yao.